Bongo.
Bwana, habari habari TZ, it's a boy Frank Frank at the time. Talented, mwenye mastori zake nyingi tu from Peace and Maka. Bwana, sasa hivi ndo tunaenda kama kulianzisha lile bilingi letu, tunazungumzia issue nzima ya birthday kwa sababu muhusika kama ndo yuko nyuma unaiona kwenye gari pale. Sio kama ramani utampata ukimzoom unamwona, eh? Ndo anakaribia kushuka yule mwali wetu, yule mtoto wetu, yule bebi wetu. Tumpokee alafu tujue namna ambavyo ile shangwe leo linakwenda ku happen. Tuenzetu. Lakini pia nikushukuru kwa kuendelea kucheki harakati za Bongo. Of course hizi ndo harakati zenyewe, unaelewa eh?
Harakati za Bongo.
Tuko usiku kama mapopo kuhakikisha tunakupatia hiki ambacho wewe unakiona. Mimi naitwa Frank Frank. Tuanza kuangalia taratibu mpaka natoka, kama tutapata bahati pia ya kupiga naye story sasa hivi, basi tutafanya hivyo.
Harakati za Bongo. Harakati za Bongo. Yo. Harakati za Bongo. Harakati za Bongo venye si ufanya hatunaga longo longo, mastori ya kwale tuna story za wongo zizo trend zina trend habari za Bongo kibongo bongo, uchumi, elimu na burudani, mziki wa kwetu hapa nyumbani sasa ya kwetu.
Bwana, bado tunaendelea na of course sasa ndo tumekutana na mwenyewe mtoto anayezaliwa. Hongera kwanza.
Asante.
Unajisikiaje kukuta umati wa watu wengi kiasi hiki?
I don't know. Yani I'm so excited.
Okay.
Yani siamini kama napendwa hivi. Nimefurahi sana.
Mimi nahisi unapenda kwa sababu kuna tumeshakutana mara nyingi, unaniambia kuna safari umeahirisha lakini unaenda.
Sana.
Uhisi labda watu wanarudisha ile love kwako.
Yeah. Okay, labda kwa hiyo niko na appreciate sana. Yani sijui ni kitu gani nitawazawadia mashabiki zangu na
Tuambie watu ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine mpaka ile tukio leo tunaona limefanikiwa.
ni meneja wangu nafikiri na timu yangu nzima ya Wolper Stylish.
Okay.
Yeah.
So tutegemee nini leo? Maana ndo kwanza shughuli inaenda kuanza.
Tutegemee vitu vingi, tutegemee vitu vingi sana. Yeah.
Na swali letu la mwisho kusema mambo ya filamu kidogo, kuna chochote kinaendelea kwenye filamu au ndo bado sana?
Okay. Kiukweli sasa hivi nimebase sana kwenye fashion. Nafanya sana fashion kwa sababu nimeona fashion inanisogeza.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri nataka kufanya career yangu ya fashion isogee, alafu baadaye nitarudi kwenye movie kwa sababu nataka kufanya series. Yeah.
Sasa tunakushukuru.
Asante.
Harakati za Bongo. Harakati za Bongo. Yo. Harakati za Bongo. Harakati za Bongo venye si ufanya hatunaga longo longo, mastori ya kwale tuna story za wongo zizo trend zina trend habari za Bongo kibongo bongo, uchumi, elimu na burudani, mziki wa kwetu hapa.
Leo Jackline Wolper yuko tayari mbele yetu kwa ajili ya kuweza kukata keki na amesema hivi, anaomba si shabiki nikusemea nikusemee, umesema shabiki mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Brother, namba zako za viatu ninazo, nitakupigia. Jamani, anaomba shabiki mmoja, anatakiwa awe na mashabiki gani huyo shabiki wa kike? Shabiki mmoja wa kiume wa Jackline Wolper na shabiki mmoja wa kike wa Jackline Wolper wanaitwa kwenye stage ndani ya bucket kwa ajili ya kuwawakilisha Watanzania wote kula keki yake ya siku ya kuzaliwa.
Yaani kuna link ya
Hakika wewe ndiye shabiki.
Yes, yo Tanzania, mimi naomba niseme asante sana kwa kutune 121.
Azam TV hii inaitwa Clouds Plus. Mimi naitwa Frank the Tan Talented, mwenye maseri zake nyingi tu from Peace yenye meka leo. POPO ya leo inaanza hivi ambavyo unaona, iko na usiku fulani vitulivu, lakini it was bigity night. Naamini mimi kwa sababu gani? Ilikuwa nafasi nzuri sana ya sisi as a team ya Clouds Plus, lakini kufika pia eneo la tukio, kwa sababu ilikuwa kipopo zaidi kufahamu tukio ambavyo jinsi ambavyo linaenda. Tumsikize kidogo Paul nani Jacqueline, alafu tutarudi kwenye popo yetu. Nakwambia hii ni mojawapo kati ya popo ambayo ni classic. Simame kwa wapi? Za watu
Wa Jackline Wolper na shabiki mmoja wa kike wa Jackline Wolper wanaita kwenye stage ndani ya bucket kwa ajili ya kuwawakilisha Watanzania wote kula keki yake ya siku ya kuzaliwa.
Sawa, link naendelea. Yaani kuna link ya
Hakika wewe ndiye shabiki.
Yes, yo Tanzania, mimi naomba niseme asante sana kwa kutune 121 on Azam TV hii inaitwa Clouds Plus. Mimi naitwa Frank the Tan Talented, mwenye maseri zake nyingi tu from Peace yenye meka leo. POPO ya leo inaanza hivi ambavyo unaona, iko na usiku fulani vitulivu, lakini it was bigity night. Naamini mimi kwa sababu gani? Ilikuwa nafasi nzuri sana ya sisi as a team ya Clouds Plus, lakini kufika pia eneo la tukio, kwa sababu ilikuwa kipopo zaidi kufahamu tukio ambavyo jinsi ambavyo linaenda. Tumsikize kidogo Paul nani Jacqueline, alafu tutarudi kwenye popo yetu. Nakwambia hii ni mojawapo kati ya popo ambayo ni classic. Simame kwa wapi? Za watu wala kuna customer.
Yaani nisingekuona, sidhani. Nisingekuona. Mako yenye kofi zake.
Fanya hatunaga longo.